Ya maendeleo ikiwemo SADC Vision 2050, the Regional Indicative Strategic Development Plan na pia the SADC Industrialization Strategy and Roadmap. Tanzania ni miongoni mwa waasisi wa jumuiya hii. Tumeshiriki katika kuanzisha, hivyo tunatambua umuhimu na manufaa yake. Kwa maana hiyo, Tanzania mlioizoea itaendelea kuwa mshiriki mwema na wa kutegemewa katika jumuiya yetu. Waheshimiwa wakuu wa nchi na serikali, kama mnavyofahamu, mkutano huu unafanyika wakati dunia na jumuiya yetu inaendelea kukabiliwa na janga kubwa la ugonjwa wa COVID-19. Janga hili mbali na kuteteresha mifumo yetu ya afya, limekatisha uhai wa watu wengi, na kila siku takwimu za maambukizi mapya na vifo zimekwenda kuongezeka. Njia moja kubwa ya kukabiliana na ugonjwa huu ni kuhakikisha wananchi wetu wanapata chanjo. Sisi Waswahili tunasema kinga ni bora kuliko tiba. Nitumie jukwaa hili kuwashukuru wadau wa huduma za afya na maendeleo kwa misaada ya chanjo wanayotupatia, kwa kuwa kuwa na chanjo kunapunguza athari ya maumivu, lakini pia kupunguza vifo vinavyotokana na janga hili. Hivyo basi mahitaji ya chanjo bado ni makubwa na hatuna budi kuendelea kuongeza jitihada katika upatikanaji wa chanjo na pia kuzishawishi kampuni zinazozalisha chanjo kuridhia kutoa vibali na teknolojia ili kuruhusu chanjo hizo kuzalishwa sehemu nyingine duniani ili kukidhi mahitaji yaliyopo. Nchi zetu pia hazina budi kuendelea kushirikiana katika kujengeana uwezo, sio tu wa kuzalisha chanjo bali pia dawa, vifaa tiba na vitendanishi kama alivyoeleza dada yetu Vero Songwe wakati akitoa hotuba yake. Waheshimiwa wakuu wa nchi na serikali, janga la COVID limetuathiri pia kiuchumi. Takwimu zilizopo kwa mwaka 2020 zinaonyesha kushuka kwa uchumi, lakini pia kupanda kwa mfumuko wa bei na kuweko kwa kiwango cha deni la taifa kikubwa kinachokinzana na mapato ya mataifa yetu. Hali hii imesababisha nchi nyingi kushindwa kuhimili kulipa madeni yao ya nje. Hivyo basi hatuna budi kushirikiana na kuwa na sauti moja katika kuziomba nchi tajiri na taasisi za fedha za kimataifa kuendelea kutoa misamaha au kurefusha muda wa ulipaji wa madeni kwa nchi zinazoendelea mpaka pale janga hili la COVID litakapomalizika. Kuna umuhimu pia kuiwezesha sekta binafsi kwa kuwa nao pia wameathirika. Waheshimiwa wakuu wa nchi, hakuna janga linalokuja duniani bila kuwa na fursa. Niombe sana tutumie fursa zilizokuja na janga hili la COVID. Na nikisema hivyo, niseme nimefurahishwa sana na kauli mbiu ya mkutano huu inayosema Bolstering Productive Capacity in the Face of COVID-19 Pandemic for Inclusive, Sustainable Economic and Industrial Transformation. Kauli mbiu hii inadhihirisha kuwa licha ya mlipuko wa janga hili, tunayo nafasi ya kukuza chumi zetu endapo tutaongeza uzalishaji kwenye sekta mbalimbali za viwanda na kilimo. Waheshimiwa wakuu wa nchi, mabibi na mabwana, nimepewa fursa ya kusalimia na kujitambulisha. Mengi tutaendelea kujadiliana kwenye mikutano ijayo na pia wakati tutakapotembeleana. Kwa hiyo, ninapoelekea kuhitimisha salamu zangu, napenda niungane na walionitangulia kuzungumza kumpongeza mwenyekiti aliyemaliza muda wake, kaka yangu Mheshimiwa Rais Filipe Jacinto Nyusi, Rais wa Msumbiji, kwa kazi kubwa na nzuri ya kuongoza jumuiya yetu katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita, licha ya kuwepo kwa changamoto ya mlipuko wa COVID-19. Nampongeza pia kaka yangu Mheshimiwa Dr. Lazarus Chakwera, Wa Malawi kwa kuchaguliwa kuwa mwenyekiti mpya wa jumuiya yetu. Halikadhalika nampongeza mgeni mwenzangu Mheshimiwa Rais Wavel Ramkalawan wa Seychelles kwa kuaminiwa na wananchi kwa kiongozi wa taifa hilo. Kwa pamoja nyote nawaahidi ushirikiano mkubwa. Nihitimishe kwa kuishukuru na kuipongeza Secretariat ya SADC kwa maandalizi mazuri ya mkutano huu. Kwa namna ya pekee namshukuru na kumpongeza sana Katibu Mtendaji wa SADC ambaye anamaliza muda wake, Dr. Stergomena Tax, kwa kazi nzuri aliyoifanya kwenye jumuiya yetu kwa kipindi cha uongozi wake licha ya kuwepo kwa changamoto nyingi zilizojitokeza. Tunakupongeza sana na kukutakia kila laheri katika majukumu mengine utakayopangiwa. Tanzania inakupongeza na kukushukuru sana kwa kutuwakilisha vyema na kulinda heshima tuliyopewa na wenzetu. Na katika hilo nataka kuiarifu hadhira hii kuwa tayari nimeshampangia majukumu mengine Dr. Tax, hivyo atakaporejea nyumbani ataendelea kuanza kuyatumikia. Tunataka kuendelea kutumia maarifa, ujuzi na uzoefu alioupata akiwa ndani ya taasisi ya SADC. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, namwahidi katibu mtendaji mpya atakayechaguliwa kwamba Tanzania itampa ushirikiano wa kutosha na katika kutekeleza majukumu yake ya kusimamia au kusukuma mbele gurudumu la maendeleo kwenye jumuiya yetu. Baada ya kusema hayo, namwomba Mungu aibariki Afrika na abariki jumuiya yetu ya SADC. Muito obrigado. Merci beaucoup. Thank you very much. Zikomo kwambiri. Asanteni sana.
Thank you very much. Asante sana, Your Excellency Samia Suluhu Hassan, President of the United Republic of Tanzania, for delivering your maiden speech. Your Excellencies, distinguished ladies and gentlemen, each year, the Summit of Heads of State and Government